Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darsa mbalimbali, na ikiwa tayari tumekwisha ona darsa zilizopita na maelekezo yake, na leo bila shaka kuwa tayari kupata mambo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kabla kwenda katika hayo, tupeleke salamu za dhati kabisa na maamkizi mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tuendelee kumshukuru Allah kwa kutupa afya iliyokuwa bora na kukutana tena katika vipindi hivi, kwa kuwa sisi hatuna ujanja wala nafasi ya kujiendesha namna tunavyotaka. Lakini leo nipo pia na Saidina Sheikh Yusuf Diwan, doktor huyu, tunaungana tena katika kipindi bora ambacho kitakuwa na manufaa na tija kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kama namna ambavyo ilivyo kawaida, tupelekwa salamu na maamkizi mema ambayo Allah ametuelekeza kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Naam. Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na siku zote tunasema ma an'ama Allahu ala 'abdin bi ni'matin awfa min al-afiya fa kullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi 'ishatin radiya.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Dhahaki anasema Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kumpa neema mtu iliyo kubwa kuliko afya, na yoyote yule ambaye aliyopewa afya katika mwili wake, basi huyo ni sawa na mtu anayeishi katika maisha ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na salama na kwa kunipa nguvu na utendaji bora.
Alhamdulillah. Naam, mpenzi mtazamaji, tayari tumekwisha msikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ikiwa tayari ni salam, lakini leo nitakuwa na maswali kadhaa ya kuweza kumuuliza na tuone vipi atatupa ufafanuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunatarajia kwenda kuyasikia kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Mwalimu, nimeangalia kuna clip ambazo zimefanyika mwanzoni kwa mtu ambaye anadaiwa, anatamani kulipa deni lakini uwezo hana, ukatoa taratibu wa swala nini afanye ili ikiwezekana Allah subhanahu wa ta'ala ampe nafasi na tija ya kuweza kulipa madeni ambayo aliyokuwa nayo, na ambayo madeni hayo anatamani kulipa, wakati mwingine nafasi na uwezo wa kulipa na kuwa hana.
Sahih. Sahih.
Sasa tumepata utaratibu wake, lakini na swali la muhimu sana nataka nikuulize mwalimu.
Naam. Sahih.
Kuna watu ambao wao wamekopesha, yani yeye anacho, mtu kaja, bwana niazime kiasi kadhaa, amemkopesha mwingine, lakini ikifikia nafasi ya kumrejeshea unakuwa ni unapewa siku, kalenda, mwezi, mwaka, inakuwa hivyo.
Sahih. Sahih.
Mwisho wa siku unakuwa tu ni mtolee kimya kwa lugha nyepesi. Sasa hawa watu nao tunawasaidiaje ikiwa kuna mtu mwingine pesa anazo za kumlipa huyu mtu, lakini anaamua tu kwamba silipi, na wakati mwingine anasema wewe hunidai. Je, hawa watu tunawaachaje? Au wao watabaki hivi hivi, au nao pia wana utaratibu wao nini wafanye ili na wao waweze kulipwa madeni yao wanayoyadai?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallama.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, wallahi katika swali lako hili ni swali muhimu sana sana sana, na naamini kabisa kwa swali hili utakuwa umewasaidia watu wengi sana ambao walitamani nao kupata maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ni jambo zuri sana kuweza kuwapa utaratibu pia hawa ambao wamewakopesha watu imma fedha au kadhalika.
Naam.
Kuna mtu mwingine inawezekana alimfanyia kazi mtu, lakini yule mtu hajamlipa mpaka hivi tunavyozungumza, na inawezekana anampiga kalenda, nitakulipa kesho, ikifika kesho nitakulipa wiki ijayo, ikifika wiki ijayo nitakulipa mwezi ujao, ukifika mwezi nitakulipa mwezi kadha.
Naam. Naam. Naam.
Basi matokeo yake mtu anakuwa katika hali za namna hiyo, na mwingine anaambiwa kabisa hatukulipi.
Naam.
Hii ni hatari.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri hili ndio msingi wa swali lako. Je, hawa wana utaratibu gani ambao na wao wakifanya basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi ili haki zao waweze kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam mwalimu.
Mimi niseme al-akhi Sheikh Hussein ni kwamba zipo aya 7 ndani ya Qur'an, na kitaalamu na kimaarifa sisi tunaziita ayatul lutfi.
Naam. Naam.
Ni aya ambazo ndani yake kuna maneno yanayosomeka latifun.
Naam.
Umeona? Ya neno latif yani linakuwa lipo ndani ya hizo aya.
Latif. Naam. Aya.
Na kwa mujibu wa taaluma na maarifa zipo aya 7 ndani ya Qur'ani nzima.
Naam.
Na hizi aya mara nyingi sana miongoni mwa fawaidi zake, kwa maana faida zake aya hii, kathratul mali wa saati rizqi wa i'adati madhlum.
Naam.
Tunasema ni kwa ajili ya kufanya mtu mwenye mali ndogo, basi Mwenyezi Mungu anajaalia kupitia katika ile mali ndogo alikuwa nayo mtu, anaifanyia wasaa, inakuwa mali nyingi.
Ndiyo. Naam. Nyingi.
Hii nataka nitoe pia katika hizi aya 7.
Allahu Akbar.
Lakini kadhalika kuna saati riziki, yani kuna mtu ambaye anayo riziki ndogo, lakini kupitia utaratibu wa aya hizi 7 Allah atafanya kupitia ile riziki ndogo alokuwa nayo, Allah ataifanya itakuwa riziki nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Nyingi. Allahu Akbar.
Lakini kadhalika wa i'adati madhlumi, na kurejesha kile ambacho mtu amedhulumiwa. Kuna watu wamedhulumiwa ardhi, kwa maana mashamba.
Naam.
Sasa wanataka yarudi katika mikono yao. Huu ndio utaratibu ambao nataka nieleze hapa inshallah.
Naam, naam. Inshallah.
Kuna watu wamedhulumiwa pesa, amemkopesha mtu pesa, yule mtu akawa anampiga tarehe. Hii tunaita ni dhulma, kwa sababu wakati unakopa una shida wewe, na ukamwambia mwenzako nitakulipa wakati fulani, ukifika muda huo na hakuna maelezo yaliyo sahihi, maana yake wewe unajiandaa kumdhulumu mtu huyu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo i'adati madhlumi, na kumrejeshea haki yake yule aliyedhulumiwa biidhnillah, katika hizi aya 7.
Dhulumiwa.
Kwa hiyo utaratibu ulioniuliza al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwani ni utaratibu ambao nakwenda kuzieleza hizi aya 7 za namna ambavyo mtu akizifanya kwa utaratibu huu, bila shaka haki yake itapatikana, bila shaka riziki zake zitakuwa nyingi, bila shaka mwenye mali ndogo Allah ataifanya kuwa mali nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Nyingi. Naam, mpenzi mtazamaji, hapo tayari tumeanza kwa utangulizi na ufafanuzi mdogo sana, kama namna alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ameeleza kuwa zipo aya takriban 7. Kinachotakiwa wewe ni kuwa makini, kuwa msikivu ambaye unatamani kufahamu, ili sasa twende tukapate maalumati yaliyokuwa bora biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Na kama namna Sheikh amesema, kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wameibiwa tu, kuna mtu mwingine katumia uwezo wa nguvu zake au mali zake kuchukua baadhi ya nafasi ya mtu. Sasa hayo yote tumfate Dr. Sheikh Yusuf Diwani na imani biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturejeshea tena faraja katika zile ambazo tulizokuwa tumepoteza. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, umesema ndani yake, ndani ya aya hizi kuna jina Latif.
Naam.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Naam, najua kuna mambo makubwa yako ndani yake. Na hapa sasa ndo nimwandae mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darsa hii kuwa makini sasa tukapate maalumati kutoka Dr.
Sahihi kabisa.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tutanufaika na matarajio yaliyokuwa bora tutayapata biidhnillah. Mwalimu, ndani ya aya hizo umekusudia kutupa maalumati ya namna gani?
Naam. Sahihi.
Manake mimi nakujua wewe Dr.
Ni mtu ambaye unachukua vitu vya ndani sana.
Sahihi.
Kwa hivyo watu na wao wajiandae kupata vitu vya ndani.
Sahihi kabisa, al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan. Kwa hakika kabisa watu wajiandae kupata vitu vya ndani sana.
Naam. Naam.
Lakini katika hali ya namna hii sisi tunasema tutoe taaluma katika huduma ya kwanza.
Naam.
Tukisema huduma ya kwanza, maanake ni ile huduma ambayo anaweza kufanya mtu yoyote kwa utaratibu ambao tutakaokuwa tumemwelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hizi aya zina maalumati mengi sana, na yapo maalumati ambayo tukianza kuyasema hapa ni watu wachache ndio wataelewa, lakini sasa nataka niende katika yale maalumati ambayo watu wengi watayaelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mengi. Naam. Amin insha Allah.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka aya ya kwanza miongoni mwa hizo ayatul lutfi, yani aya ambazo ndani yake lina jina la Allah linalosomeka Al-Latifu.
Naam.
Basi aya ya kwanza ni aya ya 103 katika Suratul An'ami. Aya ya 103 katika Suratu Al-An'am.
An'am. Naam.
Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Hii ni aya ya kwanza katika aya saba zenye neno latifu.
Latif. Allah.
Kwa hiyo aya hii sasa, kwa yoyote yule ambaye aliyedhulumiwa, yeye atazisoma hizi aya saba, lakini kila aya akiisoma atairejea mara 70.
Naam.
Huu ni utaratibu wa awali. Kwa hiyo kila aya atairejea mara 70.
Naam. 70.
Wa fi rasi aladad, na atapofika katika hisabu ile namba 70 atasema maneno haya mara 100.
70. Naam.
Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'a as-samawati wal ard wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi. Ataisoma mara 100. Yani aya unaisoma mara 70, alafu maneno haya unayasoma mara 100.
Naam. 100.
Kisha baada ya hapo utakwenda katika aya ya pili miongoni mwa hizo aya saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
7.
Na hiyo aya ya pili inapatikana katika Suratu Yusuf aya namba 99.
Naam.
Inasomeka kama katika hali ifuatayo: Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Bila shaka aya hii nayo utaisoma mara 70, alafu kisha baada ya hapo utasema maneno haya: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100.
70. Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo utakwenda katika aya ya tatu inayopatikana katika Suratul Hajj aya ya 63 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inasomeka kama ifuatavyo: Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarratan inna Allaha latiful khabir inna Allaha latifun khabir.
Naam. Naam.
Utasoma aya hii mara 70.
Mara 70. Naam.
Kisha baada ya hapo utasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma Min jamii jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100.
100.
Kisha baada ya hapo utakwenda katika aya ya 4 inayopatikana katika surati Luqman aya ya 16, nayo inasomeka katika hali ifuatayo: ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ard yati biha Allahu inna Allaha latifun khabir.
Naam.
Utaisoma aya hii mara 70.
70. Naam.
Kisha baada ya hapo utasema maneno haya: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100.
100. Naam.
Kisha baada ya hapo utakwenda katika aya ya 5 inapatikana katika Suratul Ahzab aya ya 34, nayo inasomeka katika hali ifuatayo: wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabir.
Naam.
Utaisoma mara 70, kisha utasema maneno haya: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100. Kisha baada ya hapo utakwenda katika aya ya 6, nayo ni aya ya 19 katika surati Shura, nayo inasomeka kama ifuatavyo: Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz. Utaisoma mara 70.
70. Naam.
Kisha baada ya hapo utasema maneno haya: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100.
100. Naam.
Kisha baada ya hapo utasoma aya ya 7 ambayo ndio aya ya mwisho katika Ayatul Lutfi. Utasoma aya hiyo kwa kusema inayopatikana katika Suratul Mulki aya ya 14, utasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Naam.
Suratul Mulki aya ya 14.
Aya ya 14. Naam.
Kisha baada utasoma aya hii mara 70, kisha utasema astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum badi'a as-samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi, mara 100.
70. Naam. Naam. 100. Naam.
Kisha baada ya kufanya hivyo utataja jina la serikali iliyokudhulumu au jina la kampuni iliyokudhulumu au jina la mtu aliyekudhulumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Kudhulumu. Naam.
Alafu utamshtaki mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu, au utaishtaki kampuni hiyo kwa Mwenyezi Mungu, au utaishtaki serikali hiyo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Utasema, ya Rabbi, serikali fulani ya nchi fulani imenidhulumu, ewe Mola wangu, wewe ndiyo ambaye unayeweza kumrejeshea aliyodhulumiwa haki kutoka kwa waliyedhulumu.
Naam.
Ya Rabbi, mtu fulani nimemkopesha na mshtaki kwako, e Mola wangu, wewe ndio ambaye unaweza ukalichukua deni langu kutoka katika mikono ya mtu ambaye nimemkopesha fedha yangu.
Naam.
Ya Rabbi, nirejeshe katika mikono yangu.
Naam.
Huku ndio kushtaki jambo lako kwa Mola wako ili aweze kukupa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hali au utaratibu wa aya hii kwa namna tulivyoeleza utadumu takriban ndani ya siku 21.
Naam.
Na wakati wa kufanya kula yaumin baada salati subhi ni kila siku baada ya sala ya asubuhi, bila kukatisha hata siku moja ndani ya masiku 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Asubuhi 21. Naam.
Ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, tunatoa maalumati haya ili watu waweze kufanya wao wenyewe, kwa sababu wakitaka sisi tuwafanyie inawezekana, lakini siku zote kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo ukimshughulisha mtu afanye yako na aache yake, lazima iwe isiwe utagharamia thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika majambo yake.
Naam. Naam. Wenyewe. Naam.
Kwa hiyo tumetoa ilmu watu wafanye wenyewe, lakini wale ambao wanataka sisi tuwafanyie inawezekana, lakini hawataepuka gharama.
Naam.
Yaani ukitaka sisi tukufanyie, andaa gharama yako. Basi ukishaiandaa hiyo gharama, ongea nasi, basi nasi pia tutalisimamia jambo lako. Siku 21 kufanya utaratibu huu sio ndogo, si mchezo shekhe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wallahi namwapa Allah, lau kama utafanya utaratibu huu yaqinan wa imanan, ukiwa na yaqini na imani thabiti kabisa, wallahi ndani ya siku 21 hazitakwisha, ila mdeni wako atarejesha haki yako katika mikono yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mmoja katika wasemi al-akhi anasema hivi, dhammu liyadaini amrun hasanun walakin fathuhuma amrun afdalun.
Ndio.
Mmoja anasema kukunja mikono, kwa maana ukasema mimi sitoi kitu, amrun hasan, utaona ni vizuri kwako, kwa sababu siku zote hicho ukisema sitoi, basi ulicho nacho kitabakia hicho tu, lakini ukitoa maana kutakuwa na iwad, yani kitaingia na kitaingia na kitaingia, kwa sababu unafanyaje?
Naam. Ndio. Unakitoa
Unatoa. Lakini kadhalika wafathuhuma, kufungua mikono, kwa maana ukawa ni mtu ambaye unayetoa, amrun afdalun, ni jambo lilio bora zaidi, kwa sababu litafungua pia milango ya kupokea. Ukiona wewe una tabia ya kutoa, basi jiandae pia na tabia ya kupokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kupokea.
Huu ni utaratibu. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako al-akhi Sheikh Hussein, na nitakuwa nimetoa ilmu kwa ndugu zetu wanaotufuatilia ili kuweza kurejesha haki zao zilizotoweka katika mikono yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, asante sana Mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa jitihada na kazi kubwa umeifanya. Tayari umetoa maalumati yaliyokuwa bora, na kubwa zaidi ni kufanya kama namna alivyoelekeza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ukitaka kufanyiwa nasi inawezekana, lakini hukwepi gharama.
Sahih.
Kwa hivyo kubwa zaidi utaratibu huu ufate kama namna ulivyoelekezwa, na bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora, na bila shaka Mwenyezi Mungu si mwongo na atakupa katika yale ambayo ulioyaomba na kuyatarajia yatapatikana kama namna ulivyotarajia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa lingine. Usikae mbali, endelea kufuatilia ili kupata tija na manufaa makubwa kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.